Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Nilipoishi ng'ambo Belgium, niliishi Belgium miaka 11 kabla nilirudi Kenya. Nilikuwa na Instagram, nilifikiri jina kama Zahara Zaidi, ukisikia hiyo jina na unaishi ng'ambo, unafikiria tu Afrika. Kwa hivyo zaliwa London, nikaenda Kenya nikiwa na miaka 2, alafu nikaenda Belgium nikiwa na miaka 11.
Okay. Okay.
Mamangu anatoka Kenya, babangu ni Italian.
I speak four fluent languages, Which are French, je parle français, ik spreek Nederlands, I talk English, naongea Kiswahili, y hablo un poco español también.
Which are?
My Spanish is like 30%.
You speak Kiswahili? That's new. I've never heard you speak Kiswahili.
Oh, really?
Never.
Naongea Kiswahili.
The dumbest thing you've ever done.
Is take back the guy who cheated on me. Ha!
What game do you dominate when you play?
And that would have
Nafikiri mmepata kujua machache kutoka kwa Bibi Tanasha Donna. Ni mrembo, anavutia, ana shepu nzuri. Kumbuka ni radio presenter huyu kutoka huko nchini Kenya ambaye kwa sasa yuko kwenye mahusiano na bwana Chibu Chibude Chibudenga. Hapa namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa na maswali mengi sana, Tanasha ni nani? Tanasha ni yupi? Mbona amekuja tu kighafla na kuchukua headlines kubwa kwenye mitandao ya kijamii? Tanasha ni mpenzi mpya wa bwana Chibu Chibude Chibudenga, hapa anazungumzia Diamond Platnumz. Pia anashiriki sana kwa masuala ya urembo huko nchini Kenya. Tanasha Donna ni mzuri, anavutia. Pia uzuri wake unaonekana, sio kwamba anajishukulia mwenyewe aza kujipelekea mwenyewe kwenye mitandaoni. Mtu waga anaonekana bwana, anavutia sana Tanasha Donna. Watu wengi walizusha maswali kwamba hatawezana na bwana Chibu, lakini alitikia mapigo na kusema kwamba mimi kwangu naona nitamuweza. Siwezi nikafatana na maneno yenu kwa sababu tunapokuwa sisi nyinyi hamuwepo. Hayo ndo aliyoyasema Habibi Tanasha Donna kuhusiana na kujibu hizo pigo za kwenye mtandao. Nawe uko miongoni mwa watu ambapo hawaja pata kumjua Bibi Tanasha Donna Oketch. Ni video vixen ambayo tuliwahi kumwona kwenye ngoma kali ya King Kiba na Christian Bella Bama, the king of the best melody. Hapa anazungumzia na Garamia. Ndiyo ilikuwa ngoma kabisa nafikiri ya kwanza ambapo tuliwahi kumwona mwanadada huyu mwanamitindo kutoka nchini Kenya.